Habari za wakati huu, heri ya sikukuu ya mwaka mpya. Sasa hivi tunakusogezea taarifa kutoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wao wanasema msimu huu ni wa kwao, msimu huu ni wa kwao wa kufanya makubwa zaidi ndani ya soka la Tanzania, vile vile nje ya soka la Tanzania kwa maana ya michuano ya kimataifa. Tutakumbuka kwamba klabu ya soka ya Simba Sports Club ni timu pekee ambayo inawakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya kimataifa na tayari imeshapangwa katika kundi D katika michuano ya kombe la shirikisho la CAF barani Afrika. Sasa Simba wanahaha huku na kule kuhakikisha wanaongeza nyota wapya ambao watakuja kusaidizana na wachezaji wengine ambao tayari inasemekana wamesajiliwa ama wengine tayari kabisa wamesajiliwa. Sasa tuna taarifa ambayo tunakusogezea sasa hivi mara baada ya Simba kukamilisha dili la Fili na Chama. Nitakuletea kwa undani taarifa pamoja na picha za taarifa hii kuhusiana na usajili wa Phil pamoja na Chama. Inatajwa kumnasa nyota Mwarabu ambaye inatajwa amenaswa maalum kabisa kwa ajili ya kuleta uzoefu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika michuano ya kimataifa. Sasa wakati dirisha dogo la usajili likiwa limepamba moto, Simba wameonekana kuendelea kupunguza wachezaji ndani ya kikosi chao ili kutoa dirisha kubwa ama wigo mpana zaidi wa kuacha nafasi nyingine ziweze kuchukuliwa na wachezaji wengine ambao wana viwango kuliko hao ambao wanatemwa. Na kimsingi nitakuletea taarifa kuhusiana na wachezaji ambao tayari wamenaswa na klabu ya soka ya Simba za ndani kabisa ama za chini ya kapeti. Sasa hivi nikukumbushe tu kwamba utakumbuka kwamba ili Simba waweze kusajili wachezaji wengine ni lazima, hii si ombi, tayari klabu ya soka ya Simba imejaa full kabisa, hakuna room ya kuweka mchezaji yoyote kwa mujibu wa sheria za shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo ni lazima waache baadhi ya wachezaji, ambapo tayari kiungo mshambuliaji ambaye ametolewa kwenye mipango ya kocha Pablo Franco Martin, Ibrahimu Ajib Migomba tayari amesajiliwa na klabu ya soka ya Azam kwa mkataba wa mwaka mmoja. Nyota huyu ambaye alikuwa akisugua bench, sasa ni wakati wake wa kuonesha uwezo na kuthibitishia umma na klabu yake iliyomtema kwamba yeye ni bora. Tarehe mosi mwaka huu Ibrahimu Ajib Migomba alionekana kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na klabu ya soka ya Azam, ambapo walikuwa wanacheza na klabu ya Simba Sports Club. Klabu ya Azam imeshawishika kumsajili nyota huyu ambaye alikuwa hapati nafasi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Hii ni baada ya Sure Boy kuondoka klabuni hapo na kufanya idadi ya viungo washambulizi kuzidi kupungua. Mtu sahihi aliyeonwa na klabu hiyo kuja kurithi mikoba ya nyota huyo Ibrahim Ajib Migomba ndiye ambaye ameonekana kuwa ni mtu sahihi, na Azam FC hawakusita kutoa ofa kwa klabu ya soka ya Simba na Simba hawakusita pia kuwapokelea ofa klabu ya Azam. Sasa Msimbazi alikuwa akikosa nafasi kabisa. Ibrahim Ajib Migomba wakati anajiunga na klabu ya Simba kutokea Yanga alishindwa kung'ara, nafasi yake ambayo inachezwa sasa hivi na Rally Bwalya ambaye amekuwa panga pangua, lazima achezeshwe namba 10. Ajibu kila kukicha alizidi kupotea ndani ya kikosi cha Simba, kwani Didier Gomes da Rosa ambaye alikuwa ni kocha wa zamani wa klabu ya soka ya Simba alikuwa hampi nafasi kabisa ya kucheza. Ajibu alikuwa anatamani hata atolewe kwa mkopo aende kwenye klabu ambayo atapata nafasi ya kucheza. Uamuzi aliochukua Ibrahim Ajib Migomba kujiunga na klabu ya Azam ni sahihi, kwani uwezo wa mchezaji ama uwezo wa wachezaji waliopo wanayotumikia Azam, hapana shaka anakwenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Kwa sasa anapaswa kujituma na kupunguza uzito, kwani nyota huyo anaonekana kuwa na uzito mkubwa zaidi ambao umesababisha kupunguza kasi yake uwanjani, kitu ambacho kimeonekana kumshusha kiwango tofauti kabisa na miaka kadhaa iliyopita. Kumbuka tu kwamba hapa tunajaribu kugusia wale wachezaji ambao wameachwa na klabu ya soka ya Simba, afu baadaye tunakuletea taarifa rasmi kuhusiana na Nyota Mwarabu ambaye ameshushwa kwenye klabu ya soka ya Simba kimya kimya. Na nikukumbushe kwamba Ibrahim Ajib Migomba anaweza kuwa miongoni mwa nyota watakaopangwa kwenye kikosi cha kwanza cha Azam Football Club katika msimu huu kutokana na kiwango chake. Nyota huyo anapaswa kujituma mno ili kuonesha thamani yake iliyokuwa haionekani akiwa na klabu ya soka ya Simba, na klabu ya Azam inafanikiwa kumpata mtu anayejua kufunga magoli ya faulo kwa uhakika. Wamelamba dume kwenye usajili huu. Ajib atakuwa na msaada mkubwa sana katika kipindi hiki ambacho Azam inapitia, kwa maana ya Azam kutokuwa katika kiwango bora kabisa msimu huu. Na jana utakumbuka wametoka kupoteza kwa idadi ya mabao 2-1 mbele ya bingwa mtetezi mnyama Simba, na tayari kuna taarifa imetoka kupitia kwa CEO wa klabu hiyo, klabu ya soka ya Simba, Barbara Gonzalez, ambaye hivi karibuni alikwenda nchini Morocco. Sasa imebainika kwamba alikwenda kufanya mazungumzo na winga hatari wa klabu ya Wydad Casablanca ambaye anaitwa Michael Babatunde mwenye umri wa miaka 29. Amekubali kujiunga na klabu ya Simba. Nyota huyo kariba yake ya uchezaji haina tofauti sana na Simon Msuva kwenye kupeleka kasi ya mashambulizi kwa wapinzani. Huu ni usajili ambao pia umefanyika kimya kimya baada ya miamba hao kumalizana na Moses Phiri. Simon Msuva, nyota wa Tanzania ambaye anacheza ndani ya klabu ya Wydad Casablanca, naye amekiri kwamba nyota huyo ana uwezo mkubwa na daraja lake la soka ni kubwa zaidi. Basi atakuwa msumbufu kama vile Bernard Morrison anavyoogopeka kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Amewashauri klabu ya Yanga wahakikishe wanatupa karata kwa usahihi kwenye kufanya usajili ili waweze kutoa ubingwa msimu huu, kwani Simba wanazidi kujiimarisha mno. Mpango wa Pablo Franco Martin inaonekana kufanya usajili wa wachezaji wenye kasi kubwa ya kukimbia, na hii inaashiria anakwenda kutengeneza timu itakayokuwa inajua kushambulia. Mfumo wa kushtukiza ndio ambao wanautumia zaidi, yani counter attack. Makocha wengi wa Kihispania hupenda kutumia winga mwenye kasi kubwa. Mpango wake unaonekana anataka kumtumia Bernard Morrison kama namba 10, wakati Michael Babatunde atakuwa akitokea winga wa kulia. Kuongezeka kwa nyota huyu ambaye muda wowote kuanzia sasa atatua nchini Tanzania kusaini mkataba, ni wazi kwamba klabu ya Simba imedhamiria kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya shirikisho barani Afrika. Mbali na hapo, klabu hiyo inaonekana kujizatiti mapema ili kuhakikisha mataji yote makubwa msimu huu yanakwenda kwenye viunga vya Msimbazi. Muunganiko wa Michael Babatunde, mashine hii kutokea nchini Nigeria, akiungana pamoja na Bernard Morrison, hakika itakuwa ni kazi kubwa kwa kila timu pinzani kuwazuia nyota hawa wanaojua kukimbia, kupiga chenga pamoja na skills za kutengeneza nafasi pamoja na kufunga mabao. Mpaka sasa klabu ya soka ya Yanga wanaonekana hawajafanya usajili wa kimataifa, na kama wataendelea kuzubaa basi mpaka mzunguko wa pili utakapoanza huenda wakapitwa alama na klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nabi anapaswa kushtuka mapema kuhusiana na jambo la usajili katika dirisha hili dogo ili kuimarisha kikosi chake kama namna ambavyo wanafanya klabu ya soka ya Simba wakielekeza nguvu zao nyingi kimataifa. Tumesikia taarifa kuhusiana na Moses Phiri, tumesikia taarifa kuhusiana na Clatous Chota Chama, tumesikia pia taarifa kuhusiana na huyu Michael Babatunde. Ni miongoni mwa majina makubwa ambayo yametajwa kusajiliwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Young Africans tayari wamemshusha Msheri, ni Mtanzania huyu, wamemshusha Abubakari Salum ni Mtanzania, na tayari wamemtambulisha Dennis Nkane ambaye pia ni star wa Kitanzania. Bado.